Karibuni tarehe 28 mwezi wa 6 2026 siku ya Jumapili kwenye hakika yetu na Maulidi.
2026.
Nawapenda sana.
Basi huyu ndo firstborn wangu, ndo msemaji wa familia. Kama msemaji wa familia kashasema, mimi sina cha kusema.
Asalamu alaikum mtazamaji wa Matola TV, ni Juni 20, 2026. Crew nzima ya Matola TV tumefika maeneo ya Keko Polisi Ufundi jijini Dar es Salaam. Jambo kubwa lililotuleta hapa ni kutaka kufahamu machache kuelekea tarehe 28 2026 katika sherehe ya hakika. Kijana Omar Bungala maarufu Kiduku ameamua kufanya hakika ya vijana wake wapendwa. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, mtoto yote yule ambaye alizaliwa ndani ya dini ya Kiislamu lazima afanyiwe hakika. Kwa hiyo yeye ameamua kufanya hakika tarehe 28 2026 nyumbani kwa mama yake mzazi maeneo ya Mbande Mbagala jijini Dar es Salaam. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Crew nzima ya Matola TV imefika hapa leo Juni 20 2026 kuelekea Juni 28 2026 kutaka kufahamu machache kabisa kuelekea jambo hili la hakika ambalo umeamua kulifanya.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa nguvu na afya na kunipa riziki kwa ajili ya kufanya hili jambo. Kwa sababu swala la kiimani sisi Waislamu tunasema watoto lazima wafanyiwe hakika wanapozaliwa ili mradi wapate nusra na majanga ya kidunia, ili wawe na imani katika dini. Sasa kama nikiwa kama mzazi ambaye natambua dini, sasa nikajiona naweza kawa mkosefu nisipofanya hili swala. Kwa hiyo nikasubiri nijitafute, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimejipata. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi huu wa 6 nitakuwa na hakika ya watoto wangu ambaye ni Iani, Ilham na Imsal. Natarajia kuifanyia kule Mbande Tambani. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha watu wote, familia yangu, rafiki zangu, ndugu na jamaa, kokote pale walipo, wakipata nafasi nawakaribisha sana kwenye hili jambo. Asante sana.
Tarehe 28 ni Jumapili ambayo pia ni weekend, wengi sana wanaamka na vilevi kichwani. Kulingana na jinsi ulivyo na jinsi unavyojitoa katika sherehe za watu, unahisi watoto walioalika watafika?
Tunasemaga usitoe ukatarajia kurudishiwa. Lakini mimi naamini kwa jinsi ninavyoishi na watu vizuri, mimi, familia yangu, mama yangu, baba yangu na ndugu zangu wengineo, naamini sitakosa watu. Mpaka nawaza sasa ile sehemu itatosha. Hiyo ndio ambacho nawaza, ila mimi nimejipanga personally, nimejipanga, nimeandaa vitu vingi vya kutosha ili kila anayekuja asijisikie unyonge. Kama chakula kila mtu apate. Bahati mbaya tu sitakuwa na aina ya kilevi aina chochote kwa sababu ni shughuli yangu ya kiimani, kwa hiyo siwezi kufanya mambo ya ajabu tena. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wangu mimi niko vizuri. Ni wao tu kuinua miguu yao kuwakaribisha Tambani Mbande.
Vingi sana tayari umeshaandalia na kilichobaki hapa ni tarehe 28 2026 siku ya utekelezaji. Unaambia nini vijana wako, wageni wako wote uliowaalika?
Mimi ninachowaomba nguvu yao, sapota, kampani na kufika kwao. Hilo ndio nawaomba, na mimi nawaombea afya kwa Mwenyezi Mungu na muda pia wapate hiyo siku. Maana unaweza kukuta mtu ana afya njema lakini ratiba zimembana. Kwa hiyo nawaombea kwa Mwenyezi Mungu ratiba zao ziwe flexible ili wapate nafasi ya kutoka walipo ili kuja katika jambo langu.
Ilham, salamu alaikum.
Waalaikumsalam.
Unajisikiaje?
Vizuri.
Tarehe 28 baba anaenda kufanya party nyumbani kwao pale Mbande, unajisikia?
Vizuri.
Una lolote ile kumwambia baba? Hauna. Hatuwezi kumwambia nakupenda baba, asante. Hauwezi kumwambia asante mpaka pale utapoliona jambo tayari. Sasa hivi unakaa na kuongopea. Hayo ni machache ambayo ameongea Mr. Omar Bungala almaarufu Kiduku kuelekea tarehe 28 2026 katika hakika ya vijana wake wapendwa ambayo anaenda kuifanya pale nyumbani kwao Mbande Tambani, nyumbani kwa mama yake.
Matola TV, ulipo tupo.